Unaketi mahali pa juu sana palipoinuka. Watoto wako tunalibariki jina lako, tunalitukuza, tunalihimidi, tunaliinua. Asante kwa sababu wewe unastahili. Barikiwe jina lako kwa kutupa kibali tena jioni ya leo, tuwemo katika nyumba yako kwa ajili ya ibada ye Bwana. Baba, jua lilipopunga ulishuka kusema na Adam na Hawa. Ndiwe uliyekuwepo jana, uko leo na utakaendelea kuwepo milele. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako, tunalihimidi jina lako, tunakushangilia maana peke yako unastahili. Asante kwa ajili ya jioni ya siku ya leo. Karibu jifunue tena kwetu mamkate wa leo. Nitumie kama chombo, niko tayari kutumika katika jina la Yesu. Amen. Keti kwenye uwepo wa Bwana. Pigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Kristo apewe sifa. Leo ikiwa ni siku yetu ya tano ya semina ya neno la Mungu, tukiwa tunatembea na kichwa ambacho kinasema fahamu umuhimu wa nguvu ya Mungu kwa ajili ya mabadiliko juu ya maisha yako ya kiroho na ya kimwili, na tukiongozwa na neno kutoka kwenye kitabu kile cha Isaya sura ile ya 43 na ule mstari wa 18 na wa 19. Biblia inasema hivi, kitabu cha Isaya sura ya 43 na ule mstari wa 18, kwamba msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Mstari wa 20 unasema hivi, wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu wateule wangu. Bwana asifiwe. Tunapofika siku ya tano leo, tumejifunza vitu vingi kupitia hili somo. Haleluya. Jana nilikufundisha kwa habari ya umuhimu wa sadaka. Kristo asifiwe. Leo nataka tujifunze ya kwamba mtu hana uwezo wa kujiletea mabadiliko yeye mwenyewe kwa kiwango cha kimungu. Fahamu ya kwamba mtu hawezi kujitengenezea mabadiliko yeye yale ya kiwango cha Mungu. Yaani unatamani mabadiliko ya kiwango cha Mungu kwenye maisha yako, omba neema ya Mungu ikae juu yako kwa viwango vya tofauti. Hiyo ndio inaweza ikakuletea mabadiliko. Maana kama ingekuwa mtu anaweza kujitengenezea mabadiliko yeye mwenyewe, leo tusingekuwa na malalamiko makubwa sana ndani ya kanisa kwa habari ya mapito ambayo watu wanayapitia. Kristo apewe sifa. Maana ukuta mtu anaomba, mtu anafanya hiki, lakini hasogei. Omba Mungu aachilie neema, kwa sababu huwezi kujiletea mabadiliko wewe mwenyewe, huwezi. Kristo apewe sifa. Huwezi, hata ungefanyaje, huwezi peke yako. Yaani mtu hawezi akatengeneza badiliko lolote lolote. Kwa mfano, kwenu walifanya ibada za matambiko, wakakuungamanisha kwenye sheria fulani ambayo inatokana na agano la kwenu. Rafiki, neema ya Mungu isipopita hapo, huwezi kujiletea wewe mabadiliko ya kutoka hapo ulipoungamanishwa. Ni mpaka neema ya Mungu ishuke ndio itatengeneza badiliko kwako. Injili ya Yohana sura ile ya kwanza. Amen. Kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza na ule mstari wa 12 na wa 13. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12 na wa 13. Biblia inasema, bali wote waliompokea Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Tamani Mungu atengeneze mabadiliko yeye. Biblia inasema bali wote waliompokea. Alikuwa anaongelewa neno. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anasemwa neno. Pale juu anasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Ndio hapa chini anasema bali wote waliompokea yule neno, Bwana Yesu asifiwe, walifanyika watoto wa Mungu. Kristo asifiwe. Iko tofauti kati ya wana wa Mungu na watoto wa Mungu. Amen. Iko tofauti kati ya wana wa Mungu na watoto wa Mungu. Kumbuka watu wote sisi ni wana wa Mungu. Tumeumbwa kwa mfano na kwa sura yake. Kwa hiyo tu wana wa Mungu. Kristo apewe sifa. Lakini wako watoto wa Mungu. Kwa mfano, pale nyumbani unaweza ukawa na watoto wote wa kuzaliwa wa kwako ambao wametoka kwenye tumbo lako ama kwenye viuno vya kwako, lakini ukawa unaishi na mtoto wa dada na mtoto wa shangazi na mtoto wa mama mkubwa na binti wa kazi na kijana wa kazi. Kristo asifiwe. Hawa wote kwa ujumla wao ni wana kwako. Kwa nini? Wako chini yako, wanakutegemea wewe. Haleluya. Lakini wale watoto ambao wametoka ndani yao, Kristo asifiwe. Nikwambie ukweli kabisa, jinsi ambavyo unaweza kuwahudumia wale uliowazaa kwenye tumbo lako na wale unaoishi nao kama wana wa kwako wanaotokana na ndugu ya kwenu ni tofauti. Kuna mtu anaweza akasema kwa kweli natamani nisionyeshe tofauti kabisa kati ya watoto wa kwangu wa kuwazaa na wale ninaokaa nao. Unaweza ukajitahidi. Nakwambia kuna mahali lazima kuna kautofauti kata kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tunajifunza kwamba mtu hana uwezo wa kujitengenezea mabadiliko mwenyewe. Anasema bali wote waliompokea Yesu ambaye ndiye neno, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa uwe na uhakika kuna kaupendeleo kanawekwa kati ya watoto tofauti na wana. Kuna taarifa mtoto atapewa mwana wa kwake asijue. Kuna jambo mtoto atafanyiwa tofauti na watu wengine. Kwa unatamani mabadiliko, cha kwanza kubali tu kumruhusu Bwana akae ndani yako kwa viwango vya tofauti, atengeneze mabadiliko yeye, sio wewe. Wewe unachopaswa kufanya ni kumpa nafasi. Anasema si wale waliozaliwa kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Roho Mtakatifu. Kwa uwe na uhakika unalitamani badiliko litokee kwako kimungu, mpe yeye nafasi. Mwambie Baba, katika hili siwezi, ninakuhitaji wewe. Moyo wangu umekubali kutembea na wewe, moyo wangu umekubali kukaa na wewe, moyo wangu nataka ukujue zaidi na zaidi. Wale waliojaribu kukaa na Mungu kwa viwango vya tofauti vya kiroho wananielewa vizuri ninachokiongea. Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa Mungu akakuletea mabadiliko yenye sura inayofanana na ya kwake. Yuko tayari kufanya, lakini ninasemaga vigezo na masharti lazima vizingatiwe. Anasema bali wote waliompokea. Kwa kuna jambo ambalo binadamu anatakiwa aanze kufanya kwanza, halafu ndipo Mungu aachilie uwezo wa kufanya uwe mtoto wa kwake, alete mabadiliko kulingana na neno la kwake. Lakini uwe na uhakika wewe lazima uanze. Amen. Kuna watu wanasemaga mimi Mungu tu ananiona, Mungu anaona watu kabisa, lakini kuna jambo Mungu analitaka kwako ili yeye afanyike sababu baada ya wewe kuanza. Jifunze kitu kwa Musa. Wakati wamefika pale bahari ya Shamu, kimsingi walikuwa wanahitaji hali ya kimabadiliko kwao ili wavuke upande wa pili kwa ajili ya safari ya kwenda Kanaani. Na Mungu amewaambia nchi iliyojaa maziwa na asali. Wanafika pale bahari ya Shamu, bahari imejaa. Si kwamba Mungu hakuona. Mungu aliona kabisa kwamba bahari imejaa na jeshi la Farao nyuma linakuja. Kwa nini? Yeye ndiye aliyewatoa Misri. Kwa hiyo na uhakika alikuwa anatembea nao, na Biblia inasema mchana kwa nguzo ya wingu na usiku kwa nguzo ya moto. Kristo asifiwe. Wakati Israeli wanalia, Mungu aliwatazama, lakini Musa alichukua hatua ya kutafuta ulimwengu wa kiroho ili Mungu aingilie kati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunataka hali ya mabadiliko? Wewe jiulize, imani ya taifa la Israeli iliongezeka kwa kiasi gani baada ya bahari kupasuka katikati na watu wakavuka? Lakini yuko mtu mmoja tu ambaye aliamua kumfanya Bwana akae ndani yake. Alivyoona Musa sivyo walivyoona taifa la Israeli. Kristo apewe sifa. Musa aliona katika ulimwengu wa kiroho kwamba iko barabara. Kwa nini? Amempokea Mungu, amekaa naye. Kwa alikuwa anasema naye muda wote kwamba Baba, kuna bahari ya Shamu na tunatakiwa kupita. Musa aliona barabara, Israeli waliona bahari. Ndio tofauti ya mtoto na mwana. Jinsi mtoto anavyoona sivyo mwana atakavyoona. Kwani wewe hujajua wakati mwingine tunawaingizaga na chumbani, unaanza kujaribu kumwambia baadhi ya siri ambazo yule ambaye sio mtoto hajui. Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa omba Mungu akufanye kuwa mtoto wake. Akikufanya kuwa mtoto wake, atakupa siri za kujua unatakiwa kutembeaje saa unataka kuhitaji mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimfundisha Musa wakati wamefika bahari ya Shamu, hakuna njia, lakini kwa sababu Musa alikubali kutembea na sura ya Mungu, ile neema ya kimabadiliko kupitia Mungu ikakaa juu yake. Mungu akamtengenezea njia. Anamuuliza, umeshika nini mkononi? Fimbo. Piga maji. Sio kitu chepesi sana. Bwana asifiwe. Kwamba mtu uamini tu ukichukua fimbo ukapiga maji yatagawanyika. Ni jambo linalohitaji jicho la tofauti. Kristo asifiwe. Ni jambo linalohitaji jicho la kujua kwa namna ya tofauti. Kwa nini? Huwezi kujitengenezea mwenyewe mabadiliko. Unahitaji nguvu ya ziada itakayokupushi ili usababishe mabadiliko yatokee. Imani iliyokaa ndani ya Musa kwamba Mungu anaweza, mabadiliko yakatokea, kwamba badala ya maji, maji yakajikusanya, maji yakajikusanya, ikawa barabara, watu wakatembea katikati ya bahari kukiwa nchi kavu. Sikiliza nikwambie, haijalishi mbele yako kuna bahari kubwa imejaa maji kiasi gani, ruhusu nguvu ya Mungu ikae juu yako, ufanyike mtoto wake. Unapofanyika mtoto wake, ninakwambia hutaona maji katikati ya bahari. Hata kama watu wengine wanasema no, hii ni bahari, hatuwezi kupita, wewe nawe ufahamu wako mbona hauelewi? Kwa nini? Sio wewe unayetengeneza mabadiliko. Anayetengeneza mabadiliko ni yule ambaye wewe umekubali akae ndani yako, ndiye anayefanya mabadiliko. Kristo asifiwe. Bwana apewe sifa. Anayefanya mabadiliko ni yule aliyeko ndani yako, sio wewe. Sio wewe aliyekausha maji. Kwani ni kitu chepesi kwamba maji yajikusanye hivi, yajikusanye hivi, afu watu watembee katikati ya barabara? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lilikuwa ni badiliko kubwa sana la tabia nchi. Maana tabia nchi ililazimishwa kwamba sikiliza, bahari toka umeumbwa hujawahi kugawanyika. Mimi ni Mungu wa Mabadiliko, naweza nikafanya njia hata jangwani, niishivyo mimi Mungu. Sikiliza, pasuka maji, kaa kulia, kaa kushoto, tengeneza nchi kavu, watu wapite. Badiliko likatokea, watu wakavuka. Usilione jambo ambalo liko mbele yako eti kwamba ni gumu sana kubadilika, eti kwamba ni gumu sana jambo likatokea. No, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Mpe nafasi. Mpe nafasi. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, tena waliozaliwa si kwa mtu, si kwa mwili, wamezaliwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Sikiliza, ni jambo la kiimani. Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Isaya sura ya 53. Mtengenezee Mungu mazingira. Mwambie jirani yako, mtengenezee Mungu mazingira. Haleluya. Isaya sura ya 53 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema, nianzie mstari wa 3. Biblia inasema alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5 nasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maneno haya yalitabiriwa na nabii Isaya akiwa anatabiri habari za Yesu, namna ambavyo atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kimsingi alikuwa anaongea kwamba namna ambavyo alidharauliwa. Mstari ule watasema hakika ameyachukua masikitiko yetu. Kumbuka point yetu inasema hivi, mtu hana uwezo wa kujiletea mabadiliko yeye. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninakumbuka wakati ninapambana kutoka kwenye madhabahu za kwetu. Haleluya. Haikuwa kesi nyepesi kama unavyodhani kabisa. Ninakumbuka kuna wakati mwingine unakuta uko ndani peke yako usiku wa manane, unaingia kwenye maombi, unakabwa na mizimu, uko mwenyewe. Kristo asifiwe. Ujue kwamba hakika aliyachukua masikitiko yetu. Hata kama unakabwa na mizimu, utapambana huko rohoni, baadaye fahamu zinafanya nini? Zinarudi. Kwa kuliita jina la Yesu. Huwezi kutoka kwenye sheria yoyote kwa sababu unafahamu. Kama Yesu hajaingilia kati, anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu. Pale mstari wa 3 anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa na dhambi kabisa. Kwa nini? Alizaliwa kwa mbegu isiyoharibika ya Roho Mtakatifu kwenye tumbo la Bikira Mariamu. Hakuzaliwa na mbegu ya binadamu. Kwa alibeba uungu kweli. Kwa uwe na uhakika kilichoko ndani yake ndio msaada wetu sisi. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mabadiliko kwako hayawezi kutokea usiporuhusu huyu aliyedharauliwa na watu akajitwika huzuni kwa ajili yetu, adhabu ya amani yetu ikakaa kwake. Sijui hili neno kama ni rahisi. Adhabu ya amani yetu ilikuwa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwamba ile adhabu ambayo sisi tulitakiwa kuipata ya kutokuwa na msamaha wa kwenda mbinguni, mpaka tumetoa Sadaka za damu za ng'ombe na kondoo. Yesu akaibeba ile adhabu, halafu sisi tukapokea amani. Anasema na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Unataka mabadiliko, natamani ufahamu wako ujue kabisa kwamba Yesu asingekufa, mimi sielewagi mpaka sasa hivi dunia sio tungekuwaje? Maana lile pazia lingeendelea kuwepo. Sijui kama leo tungeendelea kukaa hivi. Kristo asifiwe. Sijui kama tungekaa hivi tukafundishana neno. Bwana apewe sifa. Mpaka leo tungeendelea kuishi kwenye maagano ya koo za kwetu, kwa sababu isingekuwa rahisi neema kutufikia. Lakini kwa sababu yeye alidharauliwa kwa ajili yetu, akachubuliwa kwa ajili yetu, adhabu ya amani yetu yeye ndio akaibeba. Ile neema ikatembea dunia nzima, mitume wakaihubiri hiyo neema ambayo imetokana na Yesu kudharauliwa, ikaja mpaka Kahama na wengine tukaipata. Ghafla tukatoka kwenye dhambi za kurithi za koo za kwetu, tukatoka kwenye upagani, tukajikuta tumetengenezewa mabadiliko ya kutoka kwenye upagani na kuja kwenye Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kwetu nani alikuwaga Mkristo? Tulio wengi hapa, kizazi cha tatu huko, tulio wengi waliabudu kwenye mawe. Kristo asifiwe. Waliabudu kwenye mibuyu, kizazi cha nne huko. Yaani ukitafuta kizazi cha nne kwa kiwango kikubwa, waliabudu madhabahu za mila na desturi. Haleluya. Lakini kwa sababu Yesu alidharauliwa kwa ajili yetu ili atuletee mabadiliko. Kwa hiyo uwe na uhakika kila badiliko unalolitaka kwenye maisha yako unamhitaji Mungu. Unamhitaji Mungu. Yeye ndiye chanzo cha mabadiliko. Asingepanda msalabani, asingedharauliwa. Ninakwambia mpaka leo mimi na wewe tungeendelea kudharauliwa kwenye dhambi na shetani. Kristo asifiwe. Wala tusingelipata hiyo neema ya kukaa hapa tukajifunza, tukalia, tukamwambia Mungu tuko kwako. Natamani ufahamu wako ujue kwamba mabadiliko yako yamefichwa kwenye ulimwengu wa kiroho wa Yesu. Kwa kila hatua unayoiendea, hebu mshirikishe, mwambie Mungu, nataka hili, nataka nikuone hapa, nataka nivuke hapa, nataka nisogee hapa, natamani hichi kiende. Mwambie yeye, maana yeye alidharauliwa kwa ajili yako. Anasema na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kristo asifiwe. Sisi tumepona na adhabu ya jehanamu ya moto. Tulibadilishiwa kwenda motoni. Yesu akajitoa, akaleta mabadiliko. Tungelihukumiwa kufa, leo tumehukumiwa uzima kwa sababu ya damu ya kwake. Akaipindua ile adhabu ya mauti ambayo ilikuwa ituhukumu kwenda jehanamu ya moto, kwa kuwa tunao ujasiri wa kuingia patakatifu pa patakatifu kwa sababu ya damu ya kwake. Kwa tunalo tumaini lijalo kwamba kupitia damu ya Yesu tutakwenda mbinguni. Kama ametuletea hilo badiliko la kwenda mbinguni, rafiki, hata kwenye ndoa yako anaweza kufanya badiliko. Usiiangalie ndoa yako kwa jicho moja, tumia jicho la tatu kumwangalia Mungu kwamba Mungu, mabadiliko ya ndoa yangu mimi siwezi kuyafanya, ila wewe ukiingilia kati ndio unaweza ukanibadilishia ndoa yangu, mabadiliko ya biashara yangu. Baba, ninakutazama wewe, maana ndiwe uliyeanzisha mabadiliko juu ya watoto wangu, ninakuangalia wewe. Mabadiliko juu ya imani yangu, ninataka kwenda hatua nyingine. Kwa kupigwa kwako Yesu mimi nilipona, nataka kwenda kiwango kingine cha wokovu nilio nao. Inawezekana. Injili ya Yohana sura ile ya 10. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 10 mstari wa 12 na wa 14. Biblia inasema hivi. Injili ya Yohana sura ile ya 10 na ule mstari wa 12 hadi ule mstari wa 14. Ngoja nianzie kusoma mstari wa 7. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambia, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na utele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Humuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa si mtu, ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 15 niishie hapo, anasema kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ahadi ya Bwana Yesu wakati anaongea na wakutano. Alijaribu kutumia mfano wa mchungaji na kondoo. Kristo asifiwe. Kumbuka pointi yetu inasema mtu hana uwezo wa kujitengenezea mabadiliko mwenyewe. Haleluya, haleluya. Yesu anajaribu kutoa mfano wa kondoo kwamba mimi ndimi mchungaji wa kondoo, na kondoo, mimi mchungaji wa kondoo siku zote anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Anasema mchungaji huyu ni tofauti sana na mchungaji wa mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Anajaribu kuonyesha tofauti kwamba mchungaji wa mshahara anachokilinda ni ule mshahara wake na sio usalama wa kondoo. Kwani hujaona kuna mtu anaweza akakuharibia kazi na bado akakudai mshahara? Kristo asifiwe. Ni kweli sio kweli? Anaharibu vizuri kabisa na anajua kabisa ameharibu. Haleluya. Lakini mshahara wake uko pale kwa sababu yeye yupo kwa ajili ya mshahara, sio kwa ajili ya kile cha kwake. Kwa Yesu anajaribu kujitofautisha sana na mtu huyu kwamba yule wa mshahara, kwa sababu yuko pale ili apate mshahara, hawezi kujali sana usalama wa kondoo anaowachunga. Lakini mimi nalikuja ili muwe na uzima. Anasema na kondoo anautoa, mchungaji mwema anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Angalia ule mstari wa 14, anasema mimi ndimi mchungaji mwema, na walio wangu na wajua, na walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Kristo apewe sifa. Omba Mungu akupe neema ya kumjua Mungu. Sijui kama unanielewa. Yaani kwa sababu amesikia watu wanasema kuna semina, halafu yule dada anafundisha kuna semina. Kwa mtu anakuja kwa sababu amesikia kuna, lakini hajui kwa nini. Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu ninawao, halafu na wenyewe wananijua. Hili ni jambo la mtu binafsi. Waga nasema mara nyingi kwamba kwa habari ya maisha ya kiroho, usitembee na saikolojia ya wengi. Tunaelewana wapendwa? Acha kutembea na saikolojia ya wengi wanatembeaje. Kwa nini? Hakuna mtu atakayehukumiwa kwa niaba yangu. Amen. Tembea na saikolojia ya neno. Neno linasemaje? Anasema walio wangu na wajua, na wao wananijua. Bwana Yesu asifiwe. Omba Mungu akupe neema ya ufunuo wa kila siku, wa kujua kwamba okay, Mungu anataka nifanyeje ninapoyaendea mabadiliko. Mungu, unajua kwamba mimi ni mtoto wako, nimeamua na nimekubali kukujua wewe katika roho na kweli. Kama ulitembea na Musa ukamwonyesha njia baharini, naomba na mimi unisaidie, kwa sababu mimi ni wa Kwako. Sasa hili ni swala la mtu binafsi huku ndani. Unajua kuna msemo unasemaga moyoni kwa mtu, Bwana asifiwe. Moyoni kwa mtu mbali, anakujua mwenyewe tu. Haleluya. Yaani moyoni kwako unakujua wewe. Yaani mimi hata ningekusimulia hivyo, hujaona mtu anakuambia kabisa kitu sijafanya. Na wakati Bwana Yesu asifiwe. Kwa swala la kumjua Yesu ni la kwako. Ndio pale mimi nilifikaga mahali nikasema usitake watu wakwambie kwa habari ya maisha yako na mahusiano yako na Mungu. Maana naweza nikapretend hapa mbele za watu bonge ya mtakatifu, huku ndani usiku unapaa na ungo. Ipo kabisa. Tukikuona unaomba unabubujika, unamwagika machozi, huku ndani unajua kabisa umeweka miungu ya kwenu. Kwani alifanyaje yule mke wa Yakobo? Alikuwa anaitwa Raheli. Kristo apewe sifa. Wasomaji wa Biblia wanafahamu kwenye kitabu cha Mwanzo, wakati Yakobo anatoka kwa mkwe wake Labani. Haleluya. Raheli ndiye mke aliyependwa na jamaa alichunga miaka 7 ya kwanza. Mila na desturi zikasema mdogo hawezi kuolewa kabla ya mkubwa. Akageuziwa, akapewa Lea. Akalazimika kuchunga miaka mingine 7. Saa imefika, Mungu wa baba zake Yakobo amemsemesha atoke kwa Labani aende kwao. Raheli aliondoka na vinyago vya baba yake. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Alifika mahali Labani akawafuata nyuma, anataka vinyago vyake. Binti alikaa kwenye kiti, si unajua, akamwambiaje baba yake? Mtumwa wako yuko kwenye siku zake. Wakati alichokalia sio siku, ni vinyago. Sio kama unaielewa hiyo. Kwa swala la wewe na Mungu likoje ni la kwako. Unataka mabadiliko yatokee, jitengenezee mwenyewe mazingira. Yesu anasema walio wangu na wajua na wao wananijua. Kristo apewe sifa. Raheli anamwambia baba yake, mtumwa wako yuko kwenye siku zake, na uone huruma, usimsimamishe. Kwani ni kweli alikuwa kwenye siku zake. Bwana asifiwe. Amekalia nini? Kristo apewe sifa. Unaweza ukaja hapa tukakuona uko sawa sawa na Mungu, kumbe umekaa na vinyago kabisa kabisa, vinyago vimekaa ndani yako. Alafu wakati huo unapambana, Mungu nataka mabadiliko, Mungu nataka mabadiliko kwenye ndoa yangu, nimechoka. Umekaa kwa vinyago mpe. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Omba Mungu akusaidie kumjua yeye katika roho na kweli. Ukimjua yeye katika roho na kweli, hata unapomwambia Baba nataka hapa pavuke, ni rahisi kuvuka. Mungu hawezi kuingilia katikati mahali ambako wewe hujaamua kumjua katika roho na kweli. Swala la utakatifu ndio funguo ya kila kitu. Tunaokolewa kwa neema. Neema ipo tu. Haleluya. Lakini Mungu anatamani kuona utakatifu. Anasema tena iweni watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Kwa swala la mabadiliko juu ya maisha yako ni sambamba na mahusiano yako mazuri na Yesu. Yesu anasema walio wangu ninawajua na wenyewe wananijua. Alafu pale mbele anasemaje? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Anasema kama vile Baba anijuavyo nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Kristo asifiwe. Bwana apewe sifa. Ametoa uhai kwa ajili ya kondoo wanaoijua sauti. Pointi nyingine inasema hivi: Mungu hawezi kumlazimisha mtu ili apokee mabadiliko. Mungu hawezi kumlazimisha mtu ili apokee mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu hawezi kumlazimisha mtu ili apokee mabadiliko. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 Na ule mstari wa 20, maandiko yanasema hivi. Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Mstari wa 20, tazama, akaweka koma, nasimama mlangoni, akaweka koma, akasema nabisha, akaweka tena koma nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akisikia sauti yangu, akaweka pozi tena na kufungua mlango, si ndivyo? Au ni ya kwangu? Akatulia baada ya mlango, anasema nitaingia kwake. Akatulia, anasema nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Bwana asifiwe. Kumbuka, Mungu hakulazimishi upokee mabadiliko. Haleluya. Biblia inasema tazama. Haleluya. Huu ulikuwa ni ujumbe kwa kanisa lililokuwa linaitwa Laodikia. Mungu aliachilia nyaraka 7 kwa makanisa 7 wakati Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya waraka ni huu ambao ulienda kwa kanisa la Laodikia. Anasema tazama, Paulo ndiye Yohana, waambie kanisa la Laodikia kwamba nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia, sikiliza, ukiwa nyumbani kwako anakuja mgeni, anagonga hodi. Kristo asifiwe. Kimsingi hawezi kuingia kabla hajakaribishwa, na wewe huwezi kwenda kufungua mlango kabla hujasema karibu. Si ni principle ya kawaida kabisa. Fikiria anagonga pale mlangoni na hajaambiwa karibu wala hajafunguliwa mlango, kwani ataingia ndani? Haleluya. Ataishia mlangoni, atarudi alikotoka. Kwa Yesu anasimama mlangoni, anabisha. Ukisikia utasema karibu. Ukimkaribisha utafungua mlango. Kumbuka haya ni mazoezi tofauti. Maana kuna wakati mwingine anaweza akaja mgeni, ukafika pale getini ukasimama hivi ukamchungulia. Alafu mkaongeleshana akiwa nje na wewe huko karibu, asante. Namuulizia baba, hayupo, ametoka. Si mmemalizana getini, kaingia ndani. Kwa hiyo wakati mwingine Yesu anaweza akagonga, halafu mtu akamchungulia kwa nje, karibu. Sasa yeye afanyeje? Na yeye anasema ukifungua mlango, yeye ndio anafanya nini? Kwa kama hujamruhusu aingie, uwe na uhakika utaendelea tu kusema kwa kweli Yesu hanisaidii. Kumbe tatizo ni la kwako. Kuna principle umezikosea. Akigonga anataka kufunguliwa, sio tu kufunguliwa, aanze kwanza kuambiwa karibu. Baada ya karibu ufungue mlango. Ukifungua mlango anasema mimi ndio nitafanya nini? Sasa wewe fikiria, umesikiaga habari za Injili ukasema Yesu nakuja kwako, mimi mtoto wako, nipokee, niwe wako, niishi na wewe. Amen. Ikaishia hapo. Mlango umefungua. Kristo asifiwe. Ulipomaliza kufungua mlango, sijui sasa kama umemkaribisha kweli ndani. Wengine na kumkaribisha wanamkaribisha. Kristo asifiwe. Halafu akishaingia ndani, mgeni akifika, mkikaa kiti hiki na hiki hapa, afu mkatazamana tu. Kuanzia asubuhi mpaka jioni mnatazamana. Hakuna hata mwenyeji kumuuliza, ndugu unasemaje, habari za nyumbani. Usipoanza kumuuliza na yeye anatulia. Ndio maana nasema nitakula pamoja. Yesu anasubiri umkaribishe kwamba saa hii nina kazi na wewe, nina ajenda na wewe, nataka tule pamoja kwa sababu nina kazi ya madhabahu za kwetu na ninataka mabadiliko. Kwa hiyo ninafahamu bila wewe siwezi kuvuka. Umegonga mlango, nimefungua. Sio tu nimefungua, nimekukaribisha. Umeingia ndani, umekaa pamoja.
Story. Sasa kuna watu wanamtazamanga tu Yesu. Kuomba una miaka 6 ya wokovu. Ukiambiwa omba, mimi sijui kuomba. Haleluya. Inatokea kuna tambiko la mizimu ya kwenu. Ulishamfungulia Yesu aingie. Alafu hapo hapo baadaye unaenda kwenye tambiko, unajiongezea tena na kamungu kengine kwenu. Yesu anakaa pembeni. Yaani sikiliza nikwambie, kwani mgeni ukiamua kumwambia okay, mimi sasa nataka kulala, toka. Atakaa. Na wakati ni nyumbani kwako. Mara nyingi, mara ngapi tumemtoa Yesu? Kagonga, umefungua. Kaingia, kabla mjaanza kupiga story unamwambia toka, saizi nina shughuli maalum. Yesu anatoka. Unajua yeye ni wa upendo, anasubiri tena siku nyingine anakuja anafanya nini? Anagonga, afu unamwambia niko busy. Saizi bado nina shughuli maalum ninafanya. Mungu hawezi akakulazimisha ili upokee mabadiliko. Mabadiliko yako kwenye fikra zako. Kila unachokifikiria ndio mabadiliko yako. Kuna mtu mwingine yuko hivi, yaani kwa kweli mimi kwa habari ya hii ndoa imenishinda. Nilisema juzi kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 28, na kama walivyokataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, Mungu naye aliwaacha watumie akili zao zisizofaa ili wayatende yasiyowapasa. Paulo akawaambia kwamba nilikuja kwenu nimebeba chakula kigumu, nikajua mnaweza kukila, lakini nikashangaa nilipokuta kwamba ninyi ni watoto wachanga, bado mnahitaji kunywa maziwa. Omba Mungu akupe mabadiliko ya maisha yako ya kiwokovu. Usikae kwenye maziwa kila siku. Omba Mungu akupeleke kwenye uji, kwenye ugali, kwenye viazi, ufike mahali kwenye viwango vya Kristo. Mungu anatamani kuona viwango vya Kristo vinatokea kwako, lakini hakulazimishi, ni kwa hiari yako. Kadri unavyokubali kufanya ndivyo Mungu anavyokusogelea, ndivyo Mungu anavyofanya, ndivyo Mungu anavyojaa kwako, ndivyo Mungu anavyotenda. Mabadiliko yanawezekana, yanahitaji ufahamu wako. Unaelewa nini? Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu hawezi kukulazimisha ili upokee mabadiliko. Wewe ndio utatengeneza mazingira. Yeye anabisha, akibisha anakusubiri unasema nini? Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Warumi sura ile ya 10 na ule mstari wa 17. Warumi sura ile ya 10 na ule mstari wa 17. Mungu yuko tayari, lakini anatafuta wenye utayari kutembea na yeye. Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 17. Biblia inasema hivi. Haleluya. Bwana asifiwe. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Mungu hawezi akakulazimisha upokee mabadiliko. Anachokifanya, anakutengenezea mazingira. Na ndio maana tuko hapa kujifunza. Kile unachokisikia ukiamua kukitendea kazi kinakusogeza. Anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana asifiwe. Mimi ninaamini hatujakaa hapa siku 8 halafu kuna watu wabakie pale pale. Lazima kuna watu watasogea hatua nyingine. Kwa nini? Imani inaleta mabadiliko. Kile unachokisikia kitakubadilisha kifikra. Kwa nini? Neno la Mungu li hai tena lina nguvu hata kuzitambua zile nafsi za mtu ndani. Neno la Mungu linaweza kubadilisha mtazamo wa mtu. Kwa kadri unavyosikia neno, unajenga imani ndani. Unapojenga imani, ile imani inaruhusu mabadiliko ya kimungu. Amen. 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 Omba Mungu akupe masikio makubwa ya kiroho yanayoweza kusikia sawasawa. Kwa nini? Masikio ya kiroho yakisikia sawasawa yatasababisha imani ijengeke ndani yako.
Ile imani itahuisha jambo, lile jambo litaruhusu roho ya mabadiliko itoke kwako. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Mungu akupe neema unapotamani mabadiliko yatokee, ni wewe ndiye utakayejitengenezea, na Mungu akulazimishi, ila anakupa mipenyo na milango ya kusikia vitu tofauti tofauti. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Andika Yohana 17:20, utasoma kwa wakati wako. Yohana sura ya 17, andika kuanzia mstari wa 8 hadi wa 20, utasoma kwa wakati wako. Nikufundishe pointi nyingi. Fanya njia hata jangwani na maji katikati ya nyika. Inawezekana mahali ambapo ulikuwa unapaona jangwa, ukimwachilia Mungu akufanyie mabadiliko, mimi nakwambia mabadiliko yanatokea. Kwa nini? Wewe huwezi kuyabadilisha mambo mwenyewe. Tumia neno, mwite Mungu akusaidie kutengeneza mabadiliko. Kristo asifiwe. Bwana apewe sifa. Israeli walikaa utumwani miaka 70. Saa ilipofika anasema nitafanya njia hata jangwani na maji katikati ya nyika. Tazama nitatenda neno jipya. Je, hamtaliona sasa? Inawezekana kuna jambo kwako limekuwa gumu kwa miaka mingi. Neno la maarifa linakuja kwako leo. Naomba niachilie neno la unabii jioni ya leo. Mungu anatamka mbele ya uso wako ya kwamba anakwenda kutenda neno jipya. Sifahamu ni wapi unapita, lakini wewe ndiye unayejua wapi unapita. Mungu aachilie njia hata jangwani. Mungu aachilie maji hata kwenye hiyo nyika. Ikiwa alitenda neno jipya kwa taifa la Israeli, akatende neno jipya na kwako. Lile lililokuwa gumu limeshindikana, ukafika mahali ukasema kwa kweli katika hili siwezi. No, liko jina lipitalo majina yote, linaitwa jina la Yesu. Linaweza kuingilia kati likayatengeneza mabadiliko kwa viwango vya tofauti. Yeye anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Unataka mabadiliko? Inawezekana kupitia jina la Yesu Kristo peke yake. Anasema walio wangu ninawajua na wao wananijua, maana kondoo wanaisikia sauti ya mchungaji. Mchungaji mwema anautoa uhai wake ili kondoo wawe salama. Mungu aweze akakuacha utumbukie pabaya wakati anajua wewe ni kondoo na sauti yake unaisikia. Pointi yetu ya mwisho kwa siku ya leo, tunapotafuta njia hata jangwani, inasema Mungu anaingilia kati katikati ya giza na kuleta nuru. Fahamu, Mungu anaweza kuingilia kati katikati ya giza na akaileta nuru kwenye maisha yako. Haleluya, Bwana asifiwe. Tumesema anafanya njia hata jangwani. Amen. Mungu anaweza kuingilia kati katikati ya giza ambalo limetanda mbele yako. Unajua kuna maisha fulani unaweza ukafika mahali unamsikia mtu anasema, yani hapa nilipo niko gizani, sioni mbele wala nyuma. Yapo hayapo? Bwana asifiwe. Kwa hiyo unafanyaje? Ah, nimejichokea tu, nimeacha, maana sioni mbele, sioni nyuma, nipo tu. Unaongea kana kwamba unafikiri unaongea masiara, lakini kiuhalisia kwenye ulimwengu wa kiroho giza kubwa limetanda. Kwa hiyo huku kwenye ulimwengu wa damu na nyama unathibitisha kile kilichoko. Kama uko mahali hapo, ulishawahi kujitamkia hayo maneno kwamba kwa kweli niko giza, kwa habari ya ndoa yangu giza kabisa, kwa habari ya uchumi sioni mlango, niko gizani, kwa habari ya watoto niko kwenye giza, kwa habari ya kumjua Mungu nimechoka, maana kila ninavyojitahidi kupanda ndivyo ninavyovutwa kurudi nyuma, yaani nimechoka, ngoja tu niache. Sikiliza, Mungu anaweza akaingilia katikati ya hilo giza na akaleta nuru. Amen. Mahali ambako ulikata tamaa, mahali ambako ulichoka, mahali ambako ulizimia moyo, Yesu akakuinue leo kwa upya. Kristo asifiwe. Yesu akafanye njia hata jangwani. Amen.
Matendo ya Mitume sura ile ya 12 na ule mstari wa 16, wa 6 hadi wa 11, samahani. Matendo ya Mitume sura ya 12 na ule mstari wa 6, nitasoma mpaka hapo mbele kadri Roho wa Mungu atakavyonisaidia. Matendo ya Mitume sura ya 12. Nimesema sura ya 12. Sura ya 12 mstari wa 6. Biblia inasema hivi: hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mule chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa nje, mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe, wakatoka nje, wakapita katikati njia moja. Mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katikati ya kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Bwana asifiwe. Ukisoma mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: panapo majira yale yale. Bwana Yesu asifiwe. Panapo majira yale yale, Mfalme Herode alimkamata Petro akamweka gerezani ili amuue kama alivyomuua Yakobo. Pointi yetu inasema Mungu anaweza akaingilia katikati ya giza na akaleta nuru. Kumbuka Yakobo alishakufa na Herode ndiye mfalme. Ulipofika wakati ule ule, Kristo asifiwe, Herode akamkamata na Petro. Amen. Hakuna aliyejua kwamba Petro angetoka kwenye gereza. Kilichokuwa kinafuatia ni mauti kama iliyompata nani? Yakobo. Kwa nini? Ndiyo majira ya Herode. Kuna watu mko hapa, kuna vitu vinatokeaga kwa majira yale yale. Jana kuna mtoto alinitumia message, sijui hata yuko wapi. Watu wengi wana namba zangu za simu. Akaniambia, mama, niko kwenye mitihani. Sasa hizi watoto si wanafanya mitihani ya kufunga shule. Akaniambia, lakini mama, ninaumwa sana. Na mimi nikishamaliza mitihani huwaga napona. Lakini kila kinapokaribia kipindi cha mitihani naugua. Nikaomba naye kwa simu, akaniambia niko Bukoba. Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Kuna majira ulimwengu wa roho wa giza umeyaseti kwenye maisha ya watu. Unachumbiwa vizuri, ukikaribia tu kulipiwa mahali mnagombana. Unapanga uanze biashara. Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Wakati biashara inaanza kuchanganya, majira yamesetiwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Panapo majira yale, angalia trendi ya matukio yasiyofaa kwako, kama sio yanajirudia kwa wakati ule ule. Kuna familia ziko hivi, kwao kila Januari lazima wazike.
Mwaka huu Januari imefika, nani anazikwa? Kwa nini? Majira yamesetiwa rohoni. Kila wakati unapofika mizimu inadai, saa imefika, zamu ya nani? Remote inawashwa, chwa, inachomoa mmoja. Kwa nini? Panapo majira yale yale. Namna ambavyo Herode alimuua Yakobo, anataka kumuua na Petro. Aliua uchumi wako mwaka jana mwezi wa sita. Ikifika mwezi wa sita mwaka huu, uwe na uhakika kuna bomu litadondoka. Likidondoka namna hii, kila kitu kinatawanyika. Unakuta unaanza kupambana kusogeza uchumi. Wakati uchumi unaanza kupanda na kwenda mahali fulani, ghafla linainuka jambo linapiga ile hela, unajikuta umerudi tena chini. Kwani panapo majira yale yale. Petro akakamatwa akawekwa gereza, lakini akiwa gereza Mungu hakulazimishi ulete mabadiliko. Jamaa wakajikusanya nyumbani kwa Mariamu mama yake Marko. Bwana asifiwe. Wakaanza kumwambia Mungu, tunajua Herode ameseti majira kwenye ulimwengu wa kiroho ili aliangamize kanisa. Tunajua alimuua na Yakobo, amemkamata na Petro ili na yeye amuue. Tunakuja kwako, ni saa ya mabadiliko, tunataka kuona mabadiliko yatokee. Petro hatakufa bali tutaona akiishi. Achilia mabadiliko. Sikiliza nikwambie, nimekwambia wewe huwezi kujitengenezea mabadiliko. Mungu atashuka, lakini pia Mungu hakulazimishi ili utengeneze mabadiliko. Jamaa walipomuomba Mungu wakiwa nyumbani kwa Mariamu, ghafla malaika anatumbukia kwenye gereza. Katikati ya gereza, Biblia inasema na mbele kuna walinzi wawili. Akamkuta Petro akamchapa, nyanyuka. Petro akaamka katikati ya giza ambalo hakuona njia. Mungu akafanya njia pasipo na njia, akafungua mlango katikati ya gereza. Maana wakati Petro amenyanyuka, malaika anamwambia vaa nguo, akavaa, vaa viatu, akavaa, akamwambia nifuate. Wakatoka. Walitokea wapi? Usiniulize. Si hakuna njia. Walitokea wapi? Usiniulize. Biblia inasema wakatembea, lango la kwanza wakapita, walinzi wapo. Yawezekana kuna walinzi wa ukoo wa kwenu wamewekwa kwenye malango ya kwako ya uchumi. Kila unapotaka kuvusha uchumi, walinzi wanagonga uchumi, kwa unajikuta umerudi chini. Akapita lango la pili, walinzi wala hawakumuona. Kwa nini? Njia imetengenezwa mahali ambako hapana njia. Kwa nini? Ameitwa mzee wa siku, akatumbukia gereza katikati ya giza ambalo unaliona mbele yako. Mungu anaweza akatumbukia namna hii mahali ambako hawajui kwamba hapa kuna lango, watu wamekaa na mabunduki wanalinda Petro asitoke, yeye akashuka hapo hapo. Hakuna jambo gumu Mungu asiloliweza. Lango la tatu, hakuna mlinzi aliwaona. Haleluya. Biblia inasema walipofika mbele, Petro anapata ufahamu, malaika akamwacha. Afu hivi nilifikiri ninaona maono, kumbe ni kitu halisi. Kuna vitu vitakuja kwako, utafikiria unaona maono, hayatakuwa maono. Ndio Mungu ameamua kujifunua namna hiyo. Petro anafikiri anaona maono. Kwa nini? Mwanga umetumbukia katikati ya gereza, umekuwa nuru. Bila mlango Petro akatoka, na walinzi wa magereza wamekaa na bunduki zao, bado Mungu alimvusha pale pale kwenye lango, halafu akamwacha. Petro ndio anakumbuka, ala, nilijua ni maono, kumbe hii ni waziwazi. Yesu akakuonyesha waziwazi kwa habari ya mabadiliko yako. Yesu akayalete waziwazi yale yanayotakiwa kutokea kwenye uchumi wako. Yesu akayalete wazi, yasibakie kuwa maono. Kwa nini? Anafanya njia hata jangwani, analeta maji katikati ya nyika. Ulikwama kwenye jambo gumu, ninakwambia iko saa ya Bwana. Bwana anaenda kuingilia katikati kwenye maisha yako. Kama alishuka gerezani akamtoa Petro, gereza gani gumu? La mizimu ya kwenu. Nilikwambia kama ingekuwa mizimu ina haki, wengine leo tusingefika hapa tuliko. Amen. Haina haki ya kutushikilia. Yesu anagonga, anakuita, anakutamani, akutengenezee mabadiliko. Ufahamu wako ukimruhusu Yesu, Yesu atafanya. Amen. Nataka tuende kwenye maombi, lakini hebu andika hii mistari, itakusaidia baadaye, utaenda kusoma kwa sababu ya muda.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili. Alafu Yeremia sura ya 4 mstari wa 23. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia sura ya 4 mstari wa 23. Alafu andika Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 31. Utasoma kwa wakati wako. Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 31. Kristo apewe sifa. Alafu andika kitabu cha Luka sura ile ya 19 na ule mstari wa kwanza na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Naomba nisome Waebrania sura ya 11, tena andika kuanzia mstari wa 29 hadi mstari wa 11. Ya Shamu kama katika nchi kavu. Wamisri walipojaribu kufanya hivyo wakatoswa. Kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu anajaribu kutuonyesha namna ambavyo imani ina nguvu. Kristo asifiwe. Mungu anaweza kuingilia katikati kati ya giza na akaleta nuru. Haikuwa nyepesi kwa taifa la Israeli. Anasema kwa imani Israeli walipita katikati ya bahari ya Shamu, lakini kukiwa nchi kavu. Sio kawaida eti kwamba njia itengenezeke katikati ya maji, haiwezekani. Amen. Lakini imani ya Musa ilisababisha katikati ya bahari. Israeli walilia mpaka wakakumbuka vitunguu saumu vya Misri, kwamba Musa, umetuleta hapa jangwani tuje tufe, ungetuacha tu Misri tuendelee kula na vitunguu saumu tuwatumikie wa Misri. Yaani wamesahau utumwa wa matofali, lakini imani ya Musa iliwabeba. Musa hakuona bahari. Sikiliza, mbele yako unaona bahari kubwa, mzigo mkubwa, umefika mahali akili yako haiwezi kuvuka, haiwezi kuchuja mambo. Umefika mahali sema ngoja tu yajiendee yenyewe, kitakachotokea ni huko huko. Hiyo ni bahari. Kama alipasua ile ya Shamu, hata hiyo ya kwako anaweza kaipasua. Lakini anasema kwa imani ukuta wa Yeriko ulipozungukwa mara saba, tena pale amesema mara saba. Tukisoma kwenye kile kitabu kule kwa Joshua, walizunguka mara saba kwa siku saba. Kristo asifiwe. Walipomaliza kuzunguka mara saba kwa siku saba, ukuta ukajiachia wenyewe pa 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 pa. Nuru katikati ya giza. Kwa nini? Mungu amesema ninakupeleka kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Ukuta ni kizuizi. Okay, unafanyaje? Zunguka ukuta mara saba kwa siku saba, mara saba kwa siku saba, ukuta ukadondoka. Sikiliza nikwambie, kila kitu Mungu anafanya kina vigezo na masharti. Wasingezunguka ukuta usingewaacha, ukuta ungewazuia. Kuna vitu Mungu anakuelekeza ufanye, yeye afanyeje? Unabakia kulaumu tu Mungu, Mungu. Israeli walizunguka kama tu Israeli, ili Mungu ajidhihirishe kwa, walizunguka mara saba. Wewe njoo tuombe, unajua niko busy sana na vikoba. Njoo tuombe, unajua, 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 unajua. Semina imekuja saa hizi umehudhuria vizuri. Tukimaliza semina na wewe umeisha. Alafu unaambiwa uzunguke mara saba, siku saba. Leo umezunguka, kesho umezunguka. Hamna kuhesabu kwamba useme nimechoka. Umepiga mwendo siku saba, mara saba. Ukiamka tena kesho unasema bado saba hazijafika. Unazunguka tena ili ukuta udondoke, saba mara saba. Usifikiria ilikuwa kazi nyepesi. Na ndio maana ninasema kumtafuta Mungu Kwa safari ya kwenda mbinguni, kwa kumaanisha nisikutie moyo, ni kazi ngumu. Ni kazi ngumu. Jamaa wanaambiwa ili niwape nchi iliyojaa maziwa na asali, zunguka ukuta wa Yeriko mara 7 ili Mungu aingilie kati. Fahamu ya kwamba Mungu anaingilia kati katikati ya giza na kuleta nuru. Nini kimekuwa gizani kwako? Haikuwa rahisi kwenye bahari ya Shamu, maji yamejaa, lilikuwa ni giza limetanda, lakini ghafla Mungu akafungua mlango, watu wakapita. Rahabu na yeye alikuwa aangamie, lakini ghafla Mungu akafungua mlango, Rahabu akapona, yeye pamoja na ndugu zake wote hawakuangamia. Haikuwa rahisi Israeli kuvuka kwenye ukuta wa Yeriko. Jifunze kitu kwa Naamani. Kitabu cha Wafalme, Biblia inasema alikuwa jemedari wa Shamu. Alikuwa anaweza kushinda kila aina ya vita kwa sababu ya ujemedari, lakini tatizo alikuwa na ukoma, giza likatanda. Alikuwa anajaribu kujificha, maana jemedari mkubwa ana nafasi, ana cheo, lakini ana ukoma kwenye miguu, ana ukoma kwenye mikono. Yumkini mikono, vidole vyote vilikatika. Ukoma wako ni nini jioni ya leo? Muonyeshe Bwana ukoma. Biblia inasema Naamani alipoenda kwa Elisha, Elisha akamwambia nenda Yordan. Haikuwa kesi nyepesi kwa Naamani. Alimwambia mimi nilijua kwa sababu ya status yangu. Kuna watu wanajivunia status zao, achana navyo. Kristo apewe sifa. Si ndio Naamani alichokifanya? Mimi mkubwa, jemedari, nina kila kitu. Na status yako bado una ukoma unakutesa, hata kama una status. Kristo asifiwe. Maana ndio ilikuwa jeuri ya Naamani. Mimi nilijua Elisha angetoka aje aniguseguse na kwenye vidole ili angalau nijue abandike na mikono. Elisha akamwambia nimesema hivi, Yordan, haijalishi wewe ni jemedari, haijalishi wewe ni mkubwa, hakuna mabadiliko bila kufuata principle ya neno la Mungu, hata kama wewe una cheo kiasi gani. Hakuna mbingu pasipo neno. Hakuna mabadiliko bila misingi ambayo tumejifunza. Unataka mabadiliko, tii neno ili neno lifanyike sababu ya kukubadilisha na wewe. Naamani alipotii neno la mtumishi wa Bwana anayeitwa Elisha, tena watumishi wakamwambia Bwana, angekwambia kwenda makaburini, si ungeenda? Unajua kuna watu wanafanyishwaga vitu vigumu sana kwa waganga. Vigumu. Ndicho ambacho watumishi wanamwambia Naamani na wanafanya. Kristo apewe sifa. Sasa hili tu la kwenda Yordan ukatumbukie, mbona ni jepesi? Ikabidi anyoshe farasi kwenda wapi? Yordan. Alipofika Yordan, Biblia inasema akazama ya kwanza. Wangapi wameshawahi kuogelea? Kati kati ya giza Mungu anaachilia nuru. Nuru inaweza kutokea. Kama Naamani alipona ukoma, hata wewe unaweza kupona. Simama juu kwa miguu yako tunapoenda kuomba. Amen. Amen.